Psalms 106. Psalms 106. Anasoma mpaka 3 inasema, "Praise the Lord, give thanks to the Lord, for he is good. His love endures forever, forever. Who can proclaim the mighty acts of the Lord or fully declare his praise? Blessed are those who act justly, who always do what is right." Now, ninataka kunena juu ya vile maneno yetu inakuanga na nguvu. Wakati tunaponena, sometimes tunachukulia maneno ya kinywa chetu, sometimes tunaichukulia kwa rahisi sana without knowing the repercussion. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And every time we speak, we are supposed to be careful through our words, because through our words, that is where you can open your ways, and through your word, hapo ndipo unaweza funga pia njia zako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So it is good to be wise when we speak, and it is always good to choose the word we are supposed to speak. Not every word belongs to us. Bwana Yesu Kristo asifiwe. That means we are supposed to use our tongue according to the will of God.
Amen.
Nilikuwa nataka kuhubiri neno lingine, lakini nikawa na msukumo. Nikasikia unapohubiri hili neno, kuna mambo itafunguka, kwa sababu hawajui ya kwamba kuna watu huharibu kazi ya mikono yao kupitia neno la mdomo. Are you getting what I'm saying?
Yes.
Kuna watu huharibu nyumba zao kupitia neno la mdomo. Kuna watu kosa baraka. Unakuta mtu anasema anaenda kazi, na ile kazi kuliko impe raha ni kilio. Ni kwa sababu ya neno la mdomo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Neno la mdomo linaweza fanya katika maisha yako ukwame. Aidha ni adui alikuongelelea, aidha ni wewe uliongea, na neno la mdomo wako ama la mdomo wa ule mwingine linaweza leta kikwazo katika maishani mwako. And that's why each and every time we pray, we cancel every word which was spoken. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because those words zinaweza dominate in your life. Na kuwa na shida, I've been praying, I've been fasting, but there is somebody aliweza kuongea in the secret against you. Might be ni watu anointed. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na neno ukiongea, neno linakuanga na form. Na uangalia Yesu wakati alisema na kuwe, kukawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuwe kukawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Isipokuwa ni binadamu alifanya nini? Aliumba kwa nini? Kwa mikono yake. Hizi zingine zote alitumia kinywa. Are you getting what I'm saying?
Yes.
Haya mambo mengine yote alitumia kinywa. Kuwe na mnyama, kuwe na samaki, kuwe na maji, kuwe na nini, kuwe na milima, haya yote alitumia kinywa.
Yes.
Kwa hivyo kinywa chako usipokitumia vizuri kinaweza kukumaliza, kinaweza maliza jamii yako, kinaweza maliza kila mizizi katika maisha yako. Na ndio Biblia inasema usiwe mwepesi wa kuharakisha kuongea. There are some things you are supposed to keep quiet because sometimes tunajinyonga sisi wenyewe kwa sababu ya maneno ya vinywa vyetu.
Amen.
And I have learned something. Wakati nitakuta mtu amekwama pahali, ama nikute nyumba imekwama, ama nikute mtu ako na kagari mzee kanaenda kakitupa chuma kwa barabara, huwa naombea huyo mtu,
Amen.
sichekelei huyo mtu. Ama nikute mtu ako na shida. Are you getting what I'm saying?
Yes.
Ninaachilia neno kwa sababu ninajua.
Na uhai. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Huwa naachilia neno. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Hata nikutane na gari inakimbia na huyu mtu inaonekana hajui kile inafanya. Unajua kuna roho inakimbiza mtu na mbele yako kuna roho ya accident. Kwa hivyo huyu mtu anaenda mbio, huwa anafunika huyo mtu, kwa sababu the moment you speak, hilo neno liko nini? Uhai.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hilo neno linakuanga na uhai. Hilo neno linakuanga na uhai. Na maneno ya kinywa yako inaweza fanya uende mbali, not because of the condition you are in. Hey. Kuna watu wengi wamelaani, wengine ni wazee, wengine ni wamama, wengine ni wasichana, because they don't weigh their words when they speak.
Amen.
Because every word you speak, it will be accounted.
Amen.
Whether bad or good. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa nini ukienda ukiambiwa hii shamba nimesema msiuze, na wakati mnauza muachiliwe laana na mzazi aseme tu, na nimesema hii shamba nitakapokufa msije mkauza. Na kwa sababu huyo mzazi anajua watoto wake wakijaribu kuuza watafanya nini? Watakufa, ama magonjwa inaingia kwa hiyo familia. Kwa nini kunaambiwa hii familia msikunywe pombe? Na unapokunywa, kama kumeambiwa msikunywe pombe, huyu atakaye kunywa kila mmoja anaenda anapatwa na wazimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tutumie maneno ya kinywa chetu vizuri, kwa sababu iko na nguvu. Ambia huyo mwingine, maneno ya kinywa chako iko na nguvu. Naweza sema hii familia kusikue kunaongewa uongo. Are you getting what I'm saying? Kwa sababu maneno ya kinywa, na wakati utaongea uongo, something will take place. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo it is always to take care. Even when you speak, two of you, take care. Angalia kile unaongelelea. Bwana Yesu Kristo. Najua sasa ninavuta watu waone kile watu wanaongelelea, wakifikiri Mungu haoni. Kuna kitu tuliombea hapa Friday na tukaongea files. File nyingi tuko nazo ama makosa tuko nazo ni maneno tuliongea kwa sababu ya mdomo wetu.
Amen.
Because sometimes we don't control our tongue. Are you getting what I'm saying?
Yes.
Unakuta tumeongea but we don't take control of our tongues. So we speak without knowing devil is listening, even our God he listening to our words.
Amen.
And the moment you speak those words, it will take over. Ujue shetani hajuangi mpango wako, hata hajuangi mpango wa neighbor wako. Are you getting what I'm saying? But immediately you speak out, it works.
Amen.
Hello? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na ndio vizuri sometimes ukiona hizo files, na niliambia mtu, on Friday niliambia watu hapa tukiomba, files zingine zinapelekangwa mbinguni, zingine ni kukataa, ulikataa ukakuja kuulizwa, wewe siku fulani ulifanya hii, unasema oh, mie hakuna kitu kama hiyo. Biblia inasema msikizane, si ndivyo inasema? Msikizane. Kwa hivyo huwezi enda kwa Mungu immediately kabla hamjasikiza. Ile naweza ondokea, nimekuja kuomba msamaha, huyo amekosa kunisamehe, hiyo Mungu atanisamehe. Lakini kabla hamjasikizana, hata uende kwa Mungu, siulizwa kama ulitenda dhambi, siulizwa kama uliiba shilingi 10 ukakana, hiyo file Huwa ina remain mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende Psalms 81:10.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza.
Haleluya. Kwa hiyo ni nani alikuwa anaongeleshwa? Haleluya. Waisraeli. Ni Waisraeli walikuwa wanaongea na Mungu ya kwamba ni mimi niko pamoja nanyi, ni nyinyi niko pamoja. Fanya nini? Fungua nini? Nifanye nini? Nitaujaza. Fungua mdomo wako nitaujaza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo inaonekana Mungu hakuwa ananena tu ndio aongee nao, lakini alikuwa ananena nao maneno ama neno la hekima. Na Mungu hakuwa anajitokeza kwao kila saa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Halo, tuko pamoja? Hakuwa anaongea nao kila saa, lakini wanapofungua mdomo wako nitaujaza. Yeremia akaambiwa mwanzo, twende Yeremia ndio tuweze kujua kile Mungu ananena. Haleluya. Ambia huyo mwingine hatutakuwa tunaongea tu juu tuongee, lakini Mungu, kwa sababu niliambiwa hii ndio itafanya watu wengi wabadilike. Wakati tutakuwa tunachagua maneno tunafaa kuongea, aidha kuwe kwa siri, aidha kuwe peke yenu wawili ama watatu, aidha ukuwe peke yako. Tuende katika Yeremia. Yeremia nimesema chapter 1 verse 6.
Ndipo niliposema, "Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto." Niendelee. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Haleluya. Huyu ni Yeremia ameambiwa, amesema yeye ni mtoto. Ameitwa na Mungu lakini yeye amesema ni mtoto. Kwa sababu anaona hajui kuongea, hajui kunena, anaona hana fomu ya kutoa maneno vizuri. Kwa hivyo akaona hapana, mimi sitaweza kuongea. Akaambia Mungu, tafuta mwingine, mimi sijui. Lakini Biblia inasema ya kwamba aliambiwa ya kwamba mimi ni mimi nimekuchagua na ni mimi nitakupaka mafuta. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa hivyo maneno utakapoongea si yako, ni yangu. Ambia huyo mwingine, mtu aliyechaguliwa, since the day you got saved, hufai kuongea maneno yako, unafaa kuongea ya Mungu. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Unafaa kuongea ya Mungu. Aliteuliwa na kama usijali, hata kama hujui kuongea, lakini hata kama hujui kuongea, maneno itakayosimama ni mimi nitabadilisha huyo mdomo na ni mimi nitakusimamisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu kila unaenda kuongea si cha kawaida, ni mimi nimeachilia uongee. Kwa hivyo ni mimi nitakutuma. Tuondoke hapo, tunaenda mbio. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo Yeremia hakuwa anaenda akiongea maneno ya kila mmoja. Haleluya. Hakwenda akiongea maneno ya kila mmoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka tuende Matthew 12:36.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Kila neno, kila mmoja atakuwa analinena, utatoa nini? Hesabu ya lile neno.
Because unapoongea lile neno linaweza ua na lile neno linaweza simamisha. Kila neno linakuanga na mazao, aidha ikuwe ni mbaya ama ikuwe ni nzuri. Kila neno tunapoongea, tunapoachilia, aidha likuwe ni lizuri ama ni libaya, linahesabika. Are you getting what I'm saying? Mseme amen, mkatae, mimi nitaachilia ne. Hallelujah. Kila neno unaachilia, na hapo ndipo watu wengi wame backslide. Are you getting what I'm saying? Hapo ndipo watu wengi wame backslide. Hutakuta mtu akifanya usherati. Ukiona mtu akienda kufanya usherati, huyu alianguka miaka ya kitambo. Lakini neno, ulimi uteleza na unaongea maneno. Mtu wakati amekasirika uteleza na anaongea maneno. Wakati kulikuwa kumefunguliwa kanisa hapa, pastor waliniuliza the same, walikuwa wamefungua Holy City of the Revival Ma Road Assembly. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Pastor aliniuliza, in fact ni Pastor Njoroge alisema, hey, hata ilifanya niende huko nikaangalia ile vile umeniambia na kile umeniambia nacho, nikaona hata nilikuwa huko nilikuwa nimepotea kidogo mpaka nikakaa, lakini nikaona si huku. Nikanyamaza. Pastor Nyaga akaniambia mimi sijaona, nitaona. Akamuuliza kwani kuna kanisa imefunguliwa hapa? Kamwambia hata mimi nikusikia nilisikia, sijaiona. Lakini kuna wakati nilikuja huku maombi nikasikia wametoa speaker wakiomba na sikushughulika, hata sikuomba kinyume. Nikaulizwa na mmoja, na wewe hujali? Nikamwambia mimi sijali, kwa sababu kama ni Mungu amemuita atakuwa hapo, lakini kama si Mungu amemuita ni kukimbizana hapo, hatakaa na hakumaliza mwezi. True or false? Kwa hivyo mimi sikuinama roho na sikuomba kinyume na sikumpiga, kwa sababu kama ni Mungu analeta wakule na analeta wa wapi? Wa hapa. Can you remember kuna wakati kulikuwa kanisa hapa, hapa na pale mwisho na hapa. Kwa hivyo kanisa ngapi? 4. Na sijawahi achilia neno libaya, kwa sababu wakati unaachilia neno libaya litakugojea aidha mbinguni ama hukumuni. Hata hapa duniani linakugoja, kwa sababu neno likiongelelewa huwa linakaa katika hewa. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Ama katika anga. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Lakini kuna wakati linakoja linateremka, na halitateremka kwa wakati wako, linateremka kwa wakati wake. Angalia, mtu ameenda ametukana mwingine, ametukana, ametukana mtu mwingine, ametukana, ama mtu ameenda amesengenya mtu, amesengenya mtu. Nawe kuna siku itafika, si umepanda? Nawe kuna siku itafika, lakini halitashuka wakati unajua, litashuka kwa wakati wake. Na kwa sababu wewe ulisengenya ama ukatukana na ukasahau, sasa goja yako. Siku moja utatukanwa mbele ya watu. Oria makai na ndirumanaga ni sisi unaambia hutukanani, lakini Mungu anajua na shetani anajua wewe hutukanana. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa sababu kuna akiba uliweka, kuna akiba uliweka. Bwana Yesu Kristo sifiwe.
Na hizo akiba tunaweka ndizo zinatusumbua mwishoni, ndio zinafanya zigandamishe nyumba zetu, zigandamishe watoto wetu, zigandamishe kwa neno uliongea. Kuna neno uliongea, lakini unaweza kosa kuvuna, ukute mtoto wako ndio anavuna.
Amen.
Are you getting what I'm saying? Na ni neno uliongea. Hebu imagine leo umeongea, lakini uzao ule unakuja ndio utavuna. Kwa hivyo huvunangi immediately. Hilo neno linasonga.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya.
Amen.